Simulizi ya Mapenzi sehemu ya 12. Mtunzi anaitwa Amani Kigoye. Nambari zake ni 0766 416 862. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kumbuka kwamba hii ni simulizi ya mapenzi season ya kwanza. Season ya pili itakujia hapa hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 11, kama nakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo hatimaye Israeli pamoja na Emi wote walilala kule nyumbani kwa kina Ami. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 12. Asubuhi na mapema Israeli alihisi kuna mtu alikuwa anamtikisa ili kusudi amke. Alipojifunua shuka lake, ghafla alikutana na sura ya Bisara. Kwanza kila mmoja alibaki akiwa anamshangaa tu mwenzake. Hivi naota ama? Bisara akauliza vile huku akiwa bado tu amemkodolea macho Israeli. Israeli alibaki tu akiwa ameguna huku akiwa ametumbua macho yake. Imekuwaje tena ukawa hapa? Nani mimi? Israeli aliuliza vile akiwa bado tu anamshangaa Bisara. Kwani hapa nazungumzia na nani? Hata sijui. Alizungumzia vile Israeli huku akiwa ananyanyuka na kukaa vizuri. Bisara aliamua kushusha pumzi nzito na kubaki tu anamtazama Israeli aliyekuwa anajinyosha na kupiga miayo mfululizo. Ona kule mama. Israeli akamwonyesha vile Bisara mlangoni kwenye chumba cha Ami. Bisara alipotazama akajikuta akiwa anapigwa na butwaa mara baada ya kumwona Emi akiwa anatoka chumbani kwa Ami. Alikuwa anajinyosha mwili wake kwa ashiria kwamba alikuwa ametoka kulala. Hivi nyewe watu ni kwamba naota ama dunia imepinduka? Bisara akajiuliza vile kwa sauti ya chini huku akiwa bado tunamshangaa Emi na mdomo wake ukiwa wazi tu. Mama, hata wote. Haya ndiyo maisha halisi kabisa. Israeli alizungumza vile huku akiwa anakunja shuka ambalo alikuwa amejifunika usiku kucha. Ni watoto ni wazimu ama? Bisara aliuliza vile akiwa anasogea alipokuwa amesimama Emi. Emi alishtuka sana mara baada ya kumwona Bisara akiwa mbele yake. Shikamoo mama. Emi alisalimia vile huku akiwa anaona aibu. Marhaba mama. Naona sasa uliamua kuja kulala kabisa. Hivi tayari mshajisahau kwamba nyie ni wanafunzi? Bisara alizungumza vile huku akiwa anamtazama Emi. Hapana mama. Ilikuwa ni kama ni Emi alianza kujiumauma tu mwenyewe. Mama, Israeli akaita vile huku akiwa anataka kutoka. Mimi naenda mama, lakini maswali yako yote atajibu huyo huyo. Israeli alizungumza vile huku akiwa anataka kuondoka. Hebu subiri kwanza. Bisara alizungumza vile huku akiwa anamdaka mkono Israeli na kisha kumvuta. Unataka kwenda wapi wakati na wewe pia unahusika kwa hili? Bisara akamuuliza vile Israeli huku akiwa anamtumbulia macho. Lakini mama, ilikuwa ni dharura tu. Nami alizidiwa ghafla na ndio maana tukaamua kumleta nyumbani. Na kwa kuwa ilikuwa ni usiku sana tukashindwa kabisa kuondoka, ikabidi tu tulale hapa hapa. Emi alidakia vile huku akiwa anamtazama Israeli usoni kwa kumkonyeza ya kwamba amuunge mkono. Ya, ni kweli mama. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Israeli naye pia alidakia huku akiwa anamtazama Bisara. Kwa nini mwanzo wakati nakuuliza hukusema na kujibu chochote? Bisara akamuuliza vile Israeli. Na nilishindwa kukumbuka mama. Israeli aliendelea tu kujiumauma huku akiwa anaishiwa hata pozi la kusimama. Naomba mnisikilize vizuri nyewe watoto. Bisara alizungumza vile huku akiwa anasogeza kiti chake na kukaa vizuri. Israeli aliguna tu huku akiwa anamtumbulia macho Bisara. Nazungumza kwa mara nyingine tena. Nyie bado ni wanafunzi na tena bado ni wadogo sana nyie. Haya mambo ambayo mnataka kuyaendekeza mjue yatakuja kuwaletea matatizo, tena matatizo makubwa tu kuliko haya yote yaliyotokea mwanzo kwa mwenzenu. Bisara alibadilika ghafla na kuwatolea pofu kama wasemavyo watoto wa mjini. Lakini mama, Emi alitaka kuzungumza lakini akazuiwa na Bisara. Naomba nisikilize kwa makini sana.
Na tena hili ambalo nataka kuliongea uliweke akilini na utambue kabisa sitaki kuliona tena mbele ya macho yangu. Na tena haraka sana naomba uchukue vitu vyako na uende kwenu. Bisara alifoka vile na kumfanya Amy abaki tu akiwa anashangaa, kwa maana hajawahi kabisa kumwona yule mama akiwa katika hali kama ile. Amy, Israeli alimuita vile Amy huku akiwa anampatia ishara ya kuondoka. Haraka sana Amy alidakwa mkono na Israeli kisha akawa anavutwa nje ya nyumba. Lakini sio kabisa kumwona mama akiwa katika hali kama ile, ndio ujue kwamba amekerwa na hili swala. Israeli alijibu vile huku akiwa anatangulia kulielekea gari la Amy lililokuwa limepaki nje ya ile nyumba yake na Ami. Sawa. Lakini mimi sikuwa na nia mbaya kabisa. Hata kama, lakini hadi wewe uje kuwa na mtoto kama yeye alivyokuwa na mtoto ndio utakuja kujua yule mama alikuwa anamaanisha kitu gani hadi kwa vile. Israeli alizungumzia vile akiwa anamkonyeza Amy aingie ndani ya gari kusudi waondoke. Unaweza kuendesha? Ami alimuuliza vile Israeli. Ya. Lakini sina leseni. Chukua funguo endesha. Nitawajibika kwa hilo. Amy alizungumza vile huku akiwa anamrushia funguo Israeli. Israeli akaidaka ile funguo na kisha akaingia ndani ya gari na kumtazama Amy. Twende. Israeli alizungumzia vile huku akiwa anakaa kwenye kiti. Gari ilitekenywa na ikakubali na kisha aliondoka huku Amy akiwa na mawazo kichwani na kuwaza ni kwa nini Bisara alikuwa amebadilika ghafla na kuwa mtu mkali kiasi kile. Baada ya mwaka mmoja na nusu, ulikuwa ni muda wa sherehe ya mahafali ya wanafunzi wa kidato cha sita katika shule aliyokuwa anasoma akina Ami, na ilikuwa ni sherehe ya Ami mara baada ya kumaliza elimu ya kidato cha sita. Wazazi wengi waliwasili kwenye ile sherehe na kila mzazi alionekana kufurahia sana swala lile. Leo hapa tunaenda kuandika historia nyingine kabisa. Israeli alizungumza vile huku akiwa amekaa pembeni ya Ami. Sikuwahi kuwaza kabisa kama nitaweza kumaliza salama kwa siku hii ya leo. Ami alizungumza vile huku akiwa anamtazama mama yake aliyekuwa amekaa kwenye jukwaa la wazazi. Ni kweli kabisa mzee, maana wale mbwa walitaka kukua kabisa wale. Juma Mpina alisikika akiwa anadakia vile akiwa amekaa nyuma yake na Ami. Wewe naye unazungumza kitu gani sasa wewe? Israeli kama kawaida yake alianzisha ligi na simu wake Juma Mpina. Tulia basi bobu. Juma Mpina naye akamtuliza Israeli. Wakati Juma Mpina akiwa anabishana na Israeli, mara ghafla Ami alionekana akiwa anatoka na machozi huku akiwa anatetemeka kwa hasira, na macho yake yalikuwa kwenye lango la kuingilia kwenye ule ukumbi. Israeli pamoja na Juma Mpina walibaki wanamshangaa tu Ami kwa sababu hawakujua sababu ya kumfanya vile aliye. Israeli alibaki tu akiwa anamwangalia Juma Mpina kisha wakaulizana kwa ishara. Walipogeuka kutazama kule ambapo Ami alikuwa anatazama, walimuona babake na Amy akiwa anaingia akiwa na wapambe wake sambamba na mkewe. Israeli haraka haraka alimgeukia Ami huku akiwa anamshangaa kisha akawa anamshikashika begani kumtuliza. Tulia kaka, tuliza hasira kabisa, maana hapa sio mahala pake. Israeli alizungumzia vile kwa sauti ya chini huku akiwa kama anamkumbatia Ami. Wewe naye unaleta kitu gani hapa wewe? Juma Mpina alizungumzia vile huku akiwa anamtoa Israeli katika mwili wa Ami. Ami alipoona wameenda kukaa wale watu, akatoa miwani yake usoni na kisha akawa anafuta machozi na kurekebisha shati lake na kuvaa miwani yake. Tulia Ami, tulia. Ami akajikuta akiwa anajituliza mwenyewe na kumwangalia rafiki yake. Wakati ule ule Mr. Bean akiwa anapita kwenda kukaa kwenye siti, Bisara alifanikiwa kabisa kumuona na pale pale mapigo ya moyo wake alianza kwenda kasi kweli kweli, huku kijasho chembamba kikiwa kinamtoka. Bisara akajikuta akiwa anaishiwa nguvu kabisa. Macho alikuwa ameyatazama kwa Mr. Bean kuonyesha kwamba alishawahi kumuona kabla, na Mr. Bean ndo alikuwa ni baba yake mzazi na Amy. Pale pale Bisara alianza kutetemeka kwa jaziba. Alikuwa anatamani kuzungumza lolote lakini alikuwa anashindwa. Mara ghafla Bisara akanyanyuka na kisha kuanza kutembea kwenda usawa ambao alikuwa ameelekea Mr. Bean. Kwanza Fatuma alibaki akiwa anashangaa. Alibaki tu anamtumbulia macho Bisara. He? Alisikika Amy akiwa anashangaa na macho akiyatumbua kumtazama mamake na Ami. Naota ama? Queen aliuliza vile akiwa anamshangaa tu Amy ambaye hata yeye pia alikuwa anamshangaa sana mama yake na Ami. Boya bobwe. Wana maajabu ya Yesu kule. Juma Mpina alijikuta akiwa anazungumza vile huku akiwa anampiga piga Ami begani. Badala ya Ami kugeuka alipokuwa anaonyeshwa na Juma Mpina, akageuka kumtazama yeye. Israeli alibahatika kutazama alikokuwa anaonyesha Juma Mpina.
Na alipoona mamake na Ami akiwa anatembea, Israeli alipigwa na butwaa na kuanza kumshtua Ami kusudi ageuke alikokuwa mama yake. Mara wale walinzi wa babake na Amy wakamwahi Bi Sara na kumrudisha kule ambapo alikuwa amekaa awali. Inawezekana vipi? Ami aliuliza vile akiwa anamtazama tu mamake aliyokuwa anachukuliwa na Fatuma kisha kuwekwa kwenye kiti chake ambacho alikuwa amekalia. Hapana. Kuna jambo linaendelea hapa. Ami alizungumzia vile huku akiwa haamini kabisa kama mama yake alikuwa amesimama na kisha kutembea. Na ya mapya kabisa haya. Israeli alizungumzia vile huku akiwa anakaa vyema na kubaki akimtazama mama wa rafiki yake. Sherehe iliendelea na mambo yalifana kweli kweli. Wanafunzi waliofanya vizuri walipewa zawadi, na aliyekuwa ameibuka kinara kwenye zawadi alikuwa ni Ami, na alikuwa ni mwanafunzi bora katika shule nzima. Huyu kijana kumbe yuko vizuri eh? Mr. Benny aliuliza vile akiwa anamtazama Ami aliyekuwa anachukua zawadi kama mwanafunzi bora wa shule ile. Naomba mumchunguze kwa makini, maana naona bado ana ukaribu sana na binti yangu. Mr. Benny aliendelea tu kuzungumza vile huku akiwa anamnong'oneza mlinzi wake. Sherehe ikiwa inaendelea, mara walionekana Ami pamoja na Amy wakiwa wanacheka na kukimbia nje ya shule. Wakatoka nje ya shule kabisa, wakachukua bajaji na kuondoka zao walikokuwa wanakujua wao. Walionekana Ami pamoja na Amy wakiwa chumbani kwa Ami, na huku walikuwa wamevua na nguo zote wakifanya yao. Wakajikuta wakiwa ni watu wenye furaha sana kupitiliza, kwa sababu walidhamiria kufanya vile tangu mwanzo. Watu waliendelea kurusha roho ndani ya kile chumba, na huku walikuwa wanakumbushana mambo mazuri ya zamani waliokwisha kuyafanya mbugani. Waliendelea kula raha mpaka waliporidhika na kupitiwa na usingizi. Walilala kwa muda mrefu hadi pale Amy aliposhtuka na kuchungulia dirishani. Mara ghafla Amy akajikuta akiwa ameshika kichwa kana kwamba alikuwa amechanganyikiwa kwa kile ambacho alikuwa amekiona kule nje. Haraka Amy alianza kumwamsha Ami aliyekuwa bado tu amepitiwa na usingizi. Ami. Ami. Alikuwa anamwamsha vile Ami aliyekuwa bado amepitiwa na usingizi. Mara baada ya kumwamsha kwa muda mrefu ndipo Ami aliposhtuka na kubaki akiwa anamshangaa tu Amy. Kuna nini, mbona hivyo? Ami aliuliza vile huku akiwa anatoka usingizini. Tumekwisha Ami. Tumekwisha. Amy alizungumza vile huku akiwa ametoa macho yake. Kuna nini? Nachungulia dirishani. Ami alichungulia dirishani na hakuamini kabisa macho yake kwa kile ambacho alikuwa anakiona nje. Akajikuta akiwa anarudisha kichwa chake na kujishika huku akiwa anamtazama Amy asijue wafanye kitu gani. Tunafanyaje sasa? Ami alimuuliza vile Amy. Hata sijui tunafanyaje. Amy akajibu vile huku akiwa kama anataka kulia, na macho yake yalikuwa usoni mwa Ami kwa maana alijua fika kwamba yeye ndiye atakayepata matatizo makubwa hata kuliko yeye. Huko nje kulikuwa na magari ya polisi yametanda kila kona ya nyumba. Na tena mbaya zaidi ilionekana babake na Amy ndiye aliyewachukua na kuwaleta mahali pale. Unaambiwa kwamba mtu ukiwa na pesa unaweza kufanya kitu chochote kile ambacho unataka. Jamaa aliweza kuwanunua polisi mpaka na magari yao kwa sababu tu ya kuja kumkamata Ami. Hakuna cha kufanya kwa sasa Ami. Kama nikufa basi leo niko radhi kabisa nife na wewe. Wacha tu wanikute na wewe Ami. Amy alizungumza vile akiwa analia huku akiwa anamkumbatia Ami. Hakika niamini mimi kwamba kuna mtu atakayekufa siku ya leo mpenzi wangu. Ami alizungumza vile maneno hayo ya kishujaa na bado alikuwa amekumbatiana tu na Amy. Polisi walianza kuvamia nyumba huku wakiwa na silaha mkononi mwao. Kabla hata hawajaingia ndani, mama mwenye nyumba alikuwa ameshafika kwake. Na alikuwa si mwingine bali alikuwa ni Bi Sara ambaye huyo ndiye mama yake na Ami. He! Kulikuwa ni jamani na askari wote nyumbani kwangu? Bi Sara akauliza vile huku akiwa amesimama na kwenda mbele ya inspekta wa polisi. Mama, mwanao ni mhalifu na ndio maana tuko hapa. Inspekta wa polisi alizungumza vile huku akiwa anamtazama Bi Sara. Tangu lini mwanangu akawa ni mhalifu? Naomba mnisikilize vizuri nyie mbwa mliokubali kutumika na watu. Bi Sara alizungumza vile kwa kujiamini kweli kweli. Mama, inspekta wa polisi aliita vile akiwa anamsogelea Bi Sara. Inspekta, mbona mama anawatukana na mnamwangalia tu? Mr. Benny aliuliza vile kwa hasira sana huku akiwa amekunja sura na macho yakiwa kwa Bi Sara. Sasa ndo naanza kupata picha kamili, Bi Sara aliongea vile mara baada ya kumwona Mr. Benny.
Naona sasa unataka kurudia mambo ambayo ulishawahi kufanya miaka kadhaa iliyopita. Hivyo unavyofikiria wewe, utaendelea kutumia pesa zako mpaka lini kuonea wanyonge? Bi Sara alimuuliza vile Mr. Ben huku akiwa anamtazama usoni. Mr. Ben alibaki akiwa anamtazama tu Bi Sara huku akiwa kama hamuelewi kwa kile ambacho alikuwa anazungumza, na alikuwa anamuonyesha kwamba hamjui na alikuwa amemsahau kabisa. Najua kwamba unikumbuki na huwezi kabisa kunikumbuka kwa sababu akili zako ni ndogo sana. Bi Sara aliendelea tu kuzungumza kwa kujiamini huku akiwa anamkazia macho Mr. Ben. Mr. Ben hakutaka kabisa kuchelewesha wala kutaka kumfahamu Bi Sara. Alichokifanya ni kumsukuma na kuamrisha askari waingie ndani kwenda kumtafuta Ami. Askari bila kuchelewa walianza kuingia ndani huku akiwa anaongozwa na yule inspekta wa polisi. Hakuna chochote ambacho utakipata zaidi ya dhuluma tu na dhambi za kuyakatili maisha ya watu. Bi Sara aliendelea kuzungumza vile licha kwamba alikuwa amekamatwa na baadhi ya askari. Wewe ni mwanamke tu wewe, huna thamani yoyote ya kuzungumza mbele yangu mimi. Mr. Ben alizungumza vile huku akiwa hana muda kabisa na Bi Sara. Askari walianza kusamba ndani ya ile nyumba. Waliingia kila chumba, na kwa bahati mbaya yule inspekta akaingia chumba chake na Ami. Aliwakuta Ami pamoja na Amy wamekumbatiana wakiwa wako uchi wa mnyama. Inspekta alibaki tu anawatazama huku akiwa amenyanyua silaha yake hewani na kuiweka kichwani mwa Ami. What? Yule inspekta alizungumza vile kwa mshangao sana huku akiwa anamtazama usoni Ami kwa mshangao. Ami? Inspekta aliita vile jina la Ami huku akiwa anamshangaa tu. Amy pamoja na Ami pia walibaki wanashangaa na wenyewe mara baada ya inspekta kutamka kauli ile. Ami ilibidi anyanyue kichwa chake na kumtazama yule inspekta wa polisi, na alikuwa anajiuliza kichwani mwake kwamba yule inspekta alikuwa ni nani mpaka aweze kumfahamu. Yule inspekta akavua kofia yake na kumtazama vizuri usoni Ami. Alimfanya Ami astuke na kukumbuka yule mtu alishawahi kumwona wapi. Ami alipomtazama kwa umakini, aligundua kwamba yule mtu ndiye aliyemwokoa kwenye ajali ya lori barabarani. Ilikuwa ni siku ambayo Ami alijitoa uhai wake na kumwokoa yule jamaa asigongwe na lori. Kumbe alikuwa ni askari, na ndio leo alikuwa amepewa kazi ya kuja kumkamata yeye. Mr. Evarist, Ami aliita vile huku akiwa amemtumbulia macho inspekta. Ami, nikikukamata moyo wangu pamoja na nafsi yangu vitashikwa na aibu sana, na nitaishi bila kuwa na amani katika maisha yangu yote. Mungu ana yule ambaye analipa baya kwa wema na wema kwa wema pia. Inspekta Evarist alizungumza vile huku akiwa anashusha silaha yake chini. Lakini nakushauri mara baada ya hili swala, achana kabisa na huyo msichana, la sivyo itakugharimu maisha yako yote. Inspekta aliendelea kuzungumza vile huku akiwa anamtazama Amy. Inanibidi sasa nilipe wema wako uliowahi kunitendea, uliokoa maisha yangu, na kama usingekuwa wewe basi leo hii nisingekuwepo hapa duniani ambapo leo unaniona. Umepona leo Ami, na umshukuru sana Mungu wako kwa kukuponesha, la sivyo maisha yako yalikuwa yako hatarini sana leo. Huyu mzee hafai, ni mafia kabisa huyo mzee, ni muuaji, ni katili na ni mtu mbaya sana. Inspekta Evarist alizungumza vile kwa hisia huku akiwa anamtazama Ami. Vaeni nguo zenu haraka, na tukitoka tu hapa Amy naomba uondoke kwenda kwenu. Inspekta Evarist alizungumza vile huku akiwa anaweka silaha yake kiunoni na kutoka kwenye kile chumba. Inspekta alipotoka tu ndani ya kile chumba cha Ami, alikutana na askari wake pia waliokuwa wametoka kukagua nyumba nzima. Kinachoendelea? Inspekta Evarist aliwauliza vile wenzake. Na kuna kitu mkuu? Na kuna dalili yoyote ya kuwepo mtu humo ndani? Askari mmoja alimjibu vile mkuu wake. Okay, sawa. Itakuwa hawajaja hapa. Kila mmoja atoke nje. Inspekta Evarist aliwaamrisha vile askari wake watoke nje, na yeye alikuwa ni wa mwisho kutoka. Vipi inspekta, mbona mmetoka mikono mitupu? Mr. Ben akamuuliza vile inspekta huku akiwa na hamaki kweli kweli. Hawa watu hawajaja hapa. Hebu naomba mwacheni huyo mama. Inspekta Evarist aliwapa amri ile askari wake waliokuwa wamemshikilia Bi Sara. Haiwezekani kabisa. Mr. Ben alifoka vile huku akiwa anampora askari mmoja silaha yake na akataka kuingia mwenyewe ndani kukagua, lakini Inspekta Evarist akamnyoshia silaha ya kumtaka awe mpole.
Jua kwamba unachotaka kufanya ni kosa na hutakiwi kupingana kabisa na amri yangu. Ina maana siku hizi hauniamini, si ndio? Inspekta Evariste alimuuliza vile Mr. Benny. Taratibu sasa Mr. Benny aliamua kushusha silaha yake na kumrudishia yule askari aliyekuwa amempora, na akarudi kule ambako alikuwa amesimama mwanzoni, lakini alimkata jicho baya sana Bisara. Haya, mnachokitaka mmeshakipata sasa eh? Bisara alimuuliza vile Mr. Benny kwa dharau sana na kwenda kusimama mlangoni kwake. Tuondokeni. Inspekta Evariste aliwaamrisha vile wenzake na kuanza kuondoka taratibu. Waliondoka wote, lakini Mr. Benny alikuwa akiondoka na moyo wake wote ukiwa kwenye ile nyumba ya kina Ami. Gari zote zilifanikiwa kuondoka na Bisara alikuwa anatazama tu magari yale mpaka yalipotokomea kwenye mboni za macho yake. Pale pale sasa Bisara akaamua kupiga hatua kuingia ndani mwake. Kitu cha ajabu kilichokuwa kinashangaza mpaka Fatuma mwenyewe akawa anashangaa ilikuwa ni kumwona Bisara akiwa anatembea kwa miguu yake yote miwili, wakati kiuhalisia alikuwa hawezi kabisa hata kutembea mwenyewe. Na hali hiyo ya kuweza kutembea ilikuwa inampata kila alipokuwa anamuona Mr. Benny. Na zikipita dakika 30 basi alikuwa anarudi tena kwenye hali yake ya zamani. Bisara aliingia ndani huku akiwa anakagua nyumba yake kila chumba. Cha ajabu alipoingia katika chumba cha Ami alibaki akiwa anapigwa na bot. Cha ajabu alipoingia katika chumba cha Ami alibaki akiwa anapigwa na butwaa tu. Maana alimsikia inspekta wa jeshi la polisi kwa masikio yake mwenyewe akiwa anasema kwamba ndani hakuna mtu yoyote. Lakini yeye alipoingia aliwakuta Ami pamoja na Amy wakiwa wanavaa nguo zao. He! Ni watoto wa chawi ama? Bisara alibaki tu akiwauliza vile huku akiwa anawashangaa. Ami na Amy wakawa wanamshangaa sana Bisara kwa maana alikuwa amesimama na kutembea kwa miguu yake yote miwili. Haya we Amy, chukua kila kilicho chako na kisha uondoke. Bisara alizungumza vile huku akiwa anamaanisha kwamba Amy aondoke zake pale nyumbani. Amy alichukua bahasha moja kubwa na kisha kumkabidhi Ami kama zawadi yake ya mahafali, na kisha alimtazama usoni Ami na kutabasamu. Ami naye pia akaona haifai Amy kuondoka bure bure bila zawadi yoyote. Akachukua bahasha aliyokuwa amekwisha kuiandaa kwa ajili yake na kisha kumkabidhi. Asante sana Ami. Amy alishukuru vile huku akiwa anaichukua ile bahasha ambayo alikuwa amepewa. Usijali. Ami alizungumzia vile huku akiwa anamtazama Amy usoni kwa jicho la mahaba huku akiwa anamkonyeza. Naya mama, wae nyumbani. Bisara alikuwa anazungumzia vile huku akiwa anamharakisha Amy kusudi aondoke. Mama, ahadi yangu bado iko pale pale. Naomba usinichukie, kwa sababu mimi bado ni binti yako niliyokuwa mwema kwako pamoja na mwanao. Nalijua hilo vizuri, lakini kwa sasa naomba mpunguze upuuzi wenu. Bisara alizungumzia vile huku akiwa anamfungulia Amy mlango. Nami Mungu akipenda tutaonana tena nyota yangu. Amy aliaga vile kwa mara nyingine tena akiwa anatoka nje na kumwacha Ami akiwa anapiga hatua za kinyonge. Mtu na mama yake waliendelea kumsindikiza Amy tu mpaka alipotoka nje na kufika barabarani, na kisha akaita bajaji na kuondoka zake. We mtoto una balaa wewe, na unapenda kujitafutia matatizo wewe. Bisara alizungumza vile huku akiwa amemgeukia Ami. Mama, hebu ngoja kwanza. Ami alizungumza vile huku akiwa anamgeukia mama yake na kumshangaa kwa jinsi alivyokuwa amesimama. Kuna nini? Unataka upoteze mada ambayo nimekuuliza hapa? Hapana mama. Lakini nashangaa kukuona ukiwa katika hali kama hii. Hali gani? Umewezaje kufanya hivi mama? Na ni mara ya pili sasa hivi nakuona ukiwa katika hali kama hii. Ami alizungumza vile huku akiwa bado tu anamshangaa mama yake. Na kitu gani kimekupata mama? Ami alimuuliza vile mama yake huku akiwa anamshika mabega. Kabla mama yake hajamjibu mara akajikuta akiwa anaishiwa nguvu za miguu na kuanguka chini. Mama, mama. Ami aliita vile kwa kushtuka huku akiwa anawahi kumdaka mama yake asije akajibamiza chini. Fatma, Fatma. Ami aliita vile kwa sauti huku akiwa amemshikilia mama yake. Haraka haraka Fatuma alitoka ndani na kuwahi kumsaidia Ami kumwingiza ndani Bisara. Hii ina maana gani sasa hii? Ami alimuuliza vile Fatuma. Ni hata sielewi kabisa. Sielewi. Lakini hii hali ilimpata mara baada ya kumwona yule mzee katili. Fatuma alizungumza vile huku akiwa anamtazama Ami usoni. Mama. Ami aliita vile huku akiwa anamgeukia mama yake aliyekuwa amekaa kwenye kiti chake cha kusukuma.
Ngoja kwanza apumzike, baadaye ndio utaongea naye vizuri. Fatuma alimweleza vile Ami huku akiwa anamtuliza. Lakini nahisi kuna kitu hapa katikati ya mama na yule mzee. Ami alizungumza vile huku akiwa anamtazama mama yake na kisha akaondoka zake na kwenda chumbani kwake. Kwa nini mama akimwona babake na Emi anakuwa sawa na miguu yake inapata nguvu kabisa, anasimama, lakini mara baada tu ya muda kupita anarudi katika hali yake ya ulemavu. Ami aliendelea tu kuwaza huku akiwa anakaa kitandani kwake. Hapana, hapa nahisi kuna kitu sio bure, na sijui kuna mahusiano gani kati ya huyo mzee na ulemavu wa mama yangu. Ami alikuwa anaendelea tu kujiuliza maswali mengi yasiyokuwa na majibu. Asubuhi iliyofuata Ami akajikuta akiwa anakurupuka, na alijikuta akiwa amechelewa sana kwa sababu ilikuwa ni saa 4 tayari za asubuhi. Akajikaza na kujinyanyua huku akiwa bado tu ana usingizi usoni. Alikaa kitandani kwa muda huku akiwa amejishika kichwani mwake tu. Alipokaa kwa muda ndipo akajikuta akiwa anakumbuka kwamba jana alikuwa amepewa bahasha na mpenzi wake Emi, lakini kwa bahati mbaya hakuwa ameifungua bado. Haraka alikurupuka kutoka pale kitandani na kwenda kwenye kabati lake na kuichukua ile bahasha. Ami alitazama ile bahasha kwa muda na kisha karudi nayo mpaka kitandani kwake. Akaanza kutabasamu huku akiwa anatikisa tikisa ile bahasha. Alipochoka kuichunguza kwa nje, ndipo sasa alipoamua kuifungua kusudi kujua kitu gani ambacho kilikuwemo ndani. Taratibu na kwa umakini mkubwa sana, huku usoni akiwa na shauku ya kutaka kuona kilichomo ndani ya bahasha, alianza kuifungua. Alipomaliza kuifungua, cha kwanza alikutana na maburungutu ya pesa kama mawili, na tena zilikuwa ni dola za Kimarekani. Ami kwanza akajikuta akiwa anapigwa na butwaa mara baada ya kuziona zile pesa, na akajikuta akiwa ameyatoa macho yake huku akiwa anazichomoa zile pesa taratibu. Alichomoa zile pesa taratibu na kisha kuziweka kitandani, na kisha akaingiza tena mkono wake ndani ya bahasha na kushika kitu kigumu kigumu kama chenye umbo la pembe nne hivi ama mraba. Na hiki ni kitu gani sasa? Ami akajiuliza vile kwa mshangao sana huku akiwa anavuta kile kitu. Alipobahatika kukitoa nje ya bahasha, akajikuta akiwa anapigwa na butwaa mara baada ya kukutana na picha moja nzuri ya Emi. Ilikuwa imewekwa kwenye fremu yenye kioo na kunakishiwa na urembo wa dhahabu pembeni. Ami alibaki akiwa anakodolea macho tu ile picha, kwa sababu alijikuta akiwa anachanganyikiwa kwa jinsi mtoto wa kike alivyokuwa na sura nzuri ya kupendeza. Ilikuwa ni picha iliyokuwa imepigwa kwa mtindo wa passport size, yani ilikuwa imepigwa tu kuanzia kifuani mpaka juu kichwani. So unajua tena mtu ukitaka kumpelekea picha mpenzi wako, yani huwaga unachagua ile picha nzuri kuliko zote, ndio unaamua kumpelekea. Na ukiona wewe mwenyewe hauko vizuri kwenye masuala ya kuchagua picha nzuri, basi waga unamuita hata mtu wako wa karibu kusudi akusaidia kuchagua. Ehe, si unataka upeleke picha kwa mpenzi wako bwana, basi lazima utafute ile picha kali kuliko picha zote, au utachagua ile picha ulioweka pozi kali kuliko picha zote. Utaita dada, utamuita kaka, utaita mlinzi, utamuita dada wa kazi, na hata wazee wako pia utawaita mpaka na wao. Na kama haitoshi siku ya utauliza hadi mifugo iliyopo nyumbani kwenu. Basi hilo ni balaa. Utauliza mpaka mbwa aite, jamani hii picha ni nzuri. Na cha ajabu sasa hadi siku hiyo wale wanyama lugha zao utazijua. Utasikia jamani hadi paka anaipenda hii picha na ameichagua hii. Mapenzi bwana. Ndo pale sasa neno mapenzi na uchizi linapokuja kuingia. Sasa achana na wanawake. Shida tunayo sisi wanaume pale unapoambiwa kwamba umtumie mrembo ama mtoto wa kike picha. Aisee, huwa ni vituko kweli kweli. Kwanza picha linaanza, huna picha nzuri ambayo wewe mwenyewe unaikubali kwamba hii ndio picha yangu bora kuliko zote. Ndugu yangu, utahangaika hapa kuitafuta picha wewe. Ila mpaka mwisho wa siku nakuja kuipata picha nzuri ambayo unaona kwamba hii ni nzuri na kumtumia, basi jua alishazama. Alafu utamsikia mchumba anakwambia, mbona hii hata sijaipenda? Ndio mtu mzima sasa unapoanza kuvuja jasho la meno na kuchoka kabisa. Yaani umehangaika we. Mchana kuta umehangaika kutafuta picha, alafu namtumia anakwambia kwamba hajaipenda. Utatamani ufe, na wakati wewe ndio umeona hiyo picha ni bora kuliko zote. Hapo ndipo sasa tunaposema kwamba mapenzi ni ujinga na mapenzi ni utumwa, maana unajikuta kama uko jela isiyokuwa na haki za binadamu. Tuachane na hayo. Sasa turudi kwa Ami aliyekuwa akishangaa ile picha ya mwanadada Emi ambayo alikuwa amempatia.
Yaani unaambiwa kwamba Amy yeye alikuwa amechagua picha ambayo Ami akiiona basi awe anababaika na kushindwa kabisa kutulia. Kwanza ile picha kila Ami alipokuwa anaitazama ilikuwa inamtizama yeye. Lakini pili mtoto wa kike alikuwa amepiga akiwa anatabasamu. Wow. She's beautiful. Cute and amazing. Ami alibaki tu akiwa anajisemea vile huku akiwa anachukua ile picha na kuiweka kwenye meza iliyokuwa pembeni ya kitanda chake. Ami aliitazama ile picha na kisha akarudisha tena mkono ndani ya bahasha. Macho yake yalikuwa kwenye ile picha tu. Alipoingiza mkono alikutana na kitu kama karatasi gumu ndani ya bahasha. Akaishika na kisha kuivuta ile karatasi taratibu hadi alipoitia machoni mwake. Mara baada ya kuitoa ile karatasi, kwanza aliikunguta ile bahasha na akagundua kwamba kuna kitu kilichokuwa kimebakia ndani yake. Ndipo alipokaa vyema na kuanza kuiangalia ile karatasi ambayo ilikuwa na maandishi yaliyoandikwa na mwanadada Amy. Ami alipoanza kuyasoma ile maandishi ya kwenye ile karatasi, alianza kwanza kwa kutabasamu na taratibu sura yake ilikuwa inaenda kubadilika na kuwa sura yenye huzuni. Je, karatasi ile ilikuwa imeandikwa maelezo gani yaliyobadilisha sura ya Ami kuwa yenye furaha na kuwa yenye huzuni? Tukutane katika sehemu ya 13. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix Entertainment.